I want to send a message to the former deputy president. Unajua, he was lucky and he was given an opportunity by the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, kuwa deputy wake. Na amepatiwa hiyo nafasi ingine na wananchi wa Kenya by voting them in to be the president and the deputy president of this country. Unfortunately, he could not even hold it for a year. Unajua kutafuta uongozi ni rahisi, lakini kuwa kiongozi ni ngumu. It's two different things. Kutafuta uongozi watu wanafikiri ni kitu rahisi, lakini kuwa kiongozi ni ngumu. Sasa kama ameharibu nafasi yake na ubunge wa taifa la Kenya wakaamua akasema aende nyumbani, then he should not distract this country. We have nowhere else to go. Na kama wananchi wa Kenya, kama viongozi, hatuwezi kubali. If we don't have police officers, if we don't have security in this country, then you can imagine what will happen. Saizi we are talking of human rights. Officers wa polisi ama wa security ni baba, ndugu na semeji ama ndugu za wale wa Kenya. They are brothers, sisters, fathers, mothers of our people. Vile juzi ilipigwa, uliona vile mama ameumizwa, vile officers walipigwa. It's going to be bad. It's dangerous trend because these are people that need to protect us and our property. Na pia tunaona mbaya tukiona vijana wetu ambao walikuwa na nia mzuri kufanya demonstration wawe infiltrated na goons na hawa pia waumie, because kuna vijana wamepoteza maisha yao. There are mothers who are now crying, and these are being done by political opportunists who wants to ascend to power through a wrong way. Na hatuwezi kubali hiyo.